Karibu mpendwa mtazamaji wa channel hii ya Madesa Uni. Ninaitwa Alex Mwangosi, ninakualika katika mada hii inayosema haki huinua taifa. Na kwa ujumla, taifa lolote hutamani kufika hatua fulani, maendeleo ya daraja fulani. Kuyafikia maendeleo ya daraja hilo hutegemea sana uwepo wa haki ndani ya taifa hilo au ndani ya jamii hiyo. Jamii kama imekosa haki, watu wake wakiwa wamekosa haki, si rahisi kukutana na maendeleo. Unaweza kukutana na matabaka ya watu. Kuna watu ambao wanaonekana wamefanikiwa sana, lakini wengine wakaonekana hali zao za maisha ni duni sana. Lakini uduni wa hali hizo za maisha watokana na matabaka yatokanayo na kukosekana kwa haki. Maandiko yana ukweli kuliko watu wanavyoweza kuzungumza ukweli. Maandiko yenyewe wakati wote yamebeba kweli na kweli kabisa, kweli iliyo halali yamebeba kweli. Taifa kama likitaja sana Mungu, basi ni rahisi sana kupata maendeleo, kwa sababu haki uwepo wakati huo. Lakini taifa ambalo hukwepa kumtaja Mungu, automatically kuna udhalimu ndani yake, na mtu ambaye ana udhalimu mwingi ndani yake ni vigumu sana kuwa anamtaja Mungu mara nyingi. Katika Mithali sura, katika kitabu cha Mithali, katika sura ya 14, Mithali sura ya 14 na mstari ule wa 34, anasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Kwa vyovyote, kama watu wa taifa hilo watakuwa ni watu wa dhambi, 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 basi ni watu ambao wataishi maisha ya aibu sana. Kuwa ombaomba ni kawaida. Usione eti unasema tunategemea kupata msaada kwa wazungu, kuomba. Kuna kitu kimekosekana, dhambi iko nyuma hapo, na hiyo dhambi ndio ambayo inafanya uishi maisha ya aibu na kuwa ombaomba. Lakini kama ni kuishi maisha ya haki, hayo ni hakika, ninaamini sana hufanya watu wastawi. Watu ustawi kama Mungu akitajwa sana. Miaka michache iliyopita hapa, kama miaka 5 iliyopita, kiongozi ambaye alikuwepo mara nyingi tulikuwa tukisikia akisema mtangulize Mungu mbele. Kwa hiyo amwapishe mtu, nasikia mtangulize Mungu mbele. Unakwenda kufanya kazi fulani, nakwambia mtangulize Mungu mbele. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akifahamu kwamba mafanikio ya taifa hutokana na Mungu. Lakini kuna wengine wao mafanikio ya taifa hutokana na udhalimu. Hapana, hapana. Udhalimu hauwezi kulifanya taifa likasimama siku nyingi kwa nguvu ile ile, lakini Mungu ana uwezo wa kulifanya taifa likasimama likiwa imara na lenye nguvu. Haki huinua taifa, haki yenyewe huinua taifa. Kama kila mnyonge akapata haki yake, ngoja nikwambie, ni watu wa chini ambao wananyanyaswa sana, lakini kama kiongozi utaamua kusimama na watu wa chini, kwamba bila kujali watu wa juu watajisikiaje, lakini watu wa chini ukasimama nao ambao ni wengi, automatically utaliinua taifa, utatengeneza historia mpya kwenye taifa. Hilo naamini ni hakika, kwa sababu maandiko yanaongea ukweli. Na kama uliwahi kumtaja Mungu ukaacha, basi utaelekea pabaya zaidi ya pale ambapo ulikuwa. Utaingia eneo baya kuliko ambalo ulikuwa. Katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 21 anasema, mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Anaposema mji umekuwa kahaba, maana yake sasa una mabwana wawili. Yaani Mungu unamtaja na upande mwingine uovu wa mashetani unamtaja. Yaani unaamini kama Mungu anaweza, lakini upande wa pili anasema hapana, Mungu anachelewa, tushughulike na shetani, tufanyepo na uovu kidogo. Ndio anauliza, mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Mji ambao ulikuwa unasema tumtangulize Mungu, leo imekuwaje? Imekuwaje leo tutangulize wataalamu? Imekuwaje leo tutangulize wazungu? Imekuwa hapana. Mji huu uliokuwa mwaminifu ambao ulikuwa unasema Tanzania ni nchi tajiri, Tanzania sio nchi maskini, sisi tunaweza kutoa misaada kwa wengine. Imekuwaje leo? Imekuwaje leo umekuwa kahaba mji huu? Eh?
Unaamini kwamba huwezi kuendelea pasipo wazungu, hauwezi kuendelea pasipo misaada. Umekuwaje? Umekuwaje kahaba mji huu? Umekuwaje kahaba ambao kiongozi alikuwa akisimama akisalimia, Bwana Yesu asifiwe, mwana kondoo ameshinda, tumsifu Yesu Kristo, asalamu alaikum. Walisalimia hivyo viongozi, lakini leo nasikia ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu ambacho ni cha hakikuwahi kuwepo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haikuwahi kuwepo, imekuja mwaka 64 na saa yoyote inaweza kupotea. Eti unasema kwamba kwa jina hilo, jina la Mungu umeona lifai, umeweka pembeni. Nakwambia laana itakupiga na hautaamini, hautaamini, kwa sababu swali linakuja, mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Ukahaba umekuwaje? Umekuwaje? Anaendelea kusema, anasema yeye aliyejaa hukumu ya haki, yeye aliyejaa, ambaye alikuwa na hukumu ya haki ndani yake. Huyu alikuwa na hukumu ya haki ndani yake, haki ilikaa ndani yake, bali sasa wauaji. Sasa wamebadilika, hawana haki, sasa ni wauaji. Nini kimewafanya wabadilike? Nini kimefanya wabadilike? Haki haitajwi tena kwa sura ile. Nini kilichosababisha? Anasema fedha yako imekuwa takataka, divai yako imechanganywa na maji. Yaani sasa hata pesa ambayo ilikuwa inaonekana ina thamani, ukiipeleka kwenye maendeleo inafanya vitu vikubwa, sasa haina kitu. Haina kitu. Nini hakijapanda bei sasa? Nini hakijapanda bei sasa? Fedha haina thamani, imekuwa takataka. Imekuwa takataka. Nini unachofurahia? Vyote vimeshakuwa ovyo. Vyote vimeshakuwa ovyo. Haki huinua taifa. Haki huinua taifa. Haki huinua taifa. Bali dhambi itawafanya wote wapate aibu. Katika Isaya hiyo hiyo sura ya kwanza katika mstari wa 4 anasema, ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wa wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Walikuwa wakisonga mbele, lakini sasa wamerudi nyuma. Ole wao, ole wao taifa hilo, taifa hilo lenye dhambi, ole wao viongozi wanaowarudisha watu nyuma, ole wao, ole wao. Hatuna sababu ya kwenda huko. Mbona tulipomtaja sana Mungu tuliona akitusaidia? Tulipata hasara gani kumtaja? Tulipata hasara gani? Tulipata hasara gani kumtaja sana Mungu? Tulipata hasara gani? Hebu niambie wewe, tulipata hasara gani ambavyo hatukuwa tunasema kwa jina la Jamhuri ya Muungano? Tulipata hasara gani? Unapata hasara gani wewe ukisema asalamu aleikum? Unapata hasara gani wewe ukisema Bwana Yesu asifiwe? Unapata hasara gani wewe ukisema tumsifu Yesu Kristo? Unapata hasara gani ndugu? Unapata hasara gani? Hebu tujaribu kukumbuka. Tujaribu kukumbuka Mungu huyu aliyoyatenda kwetu. Tuyakumbuke hayo. Tukumbuke hayo. Tukumbuke hayo. Katika Isaya sura ya 10 mstari wa kwanza anasema, ole wao wawekae amri zisizo za haki. Tumesikia matamko, tumesikia sheria, wamachinga wamachinga, tokeni, nendeni wapi, nendeni wapi? Yote hayo, mnatafuta shida, mnatafuta hukumu, mnatafuta hukumu watu wa Mungu. Mkumbuke ni ninyi mlikuwa kwenye serikali ile ambayo mkasema wamachinga wasinyanyaswe, waachwe wafanye biashara. Kwani mlikuwa mwaoni? Mbona mlikuwa mnawaona watu wa Mungu? Mbona mlikuwa mnawaona? Sheria za haki leo tozo, tozo, tozo. Hey, kwa kweli watu wa Mungu, muogope Mungu yenyewe, muogope Mungu watu wa Mungu, muogope Mungu. Mnaona aibu. Sasa mnakusanya hela zote hizo, mitozo yote, hamna cha maana mnachofanya. Hamna cha maana mnachofanya. Lakini wenze, mbona wakati ule mlikuwa mnafanya vitu vilikuwa vinaenda, watu hawakuumia, mambo yalikuwa yanaenda. Waliumia wachache tu ambao walikuwa weziwezi. Sasa leo mnawaumiza watu wa chini. Ni watu wa Mungu je? Watu wa Mungu. Hebu sikia, anasema ole wao wawekao amri zisizo za haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu. Watunga sheria.
Tumepitisha, hakuna kupinga, ndio sheria hiyo imeshapita. Asiyetaka ahamie nchi nyingine. Hapana mpendwa, sisi wote nchi ni ya kwetu, tuheshimiane mpendwa. Mimi nakwambia watoto wa dadako wanaumia, watoto wa mamako wanaumia, wa mjomba wako sijui binamu zako wanaumia. Usijiangalie wewe, usijiangalie wewe bwana. Na specifically tukizungumzia maendeleo, maendeleo sio barabara kujenga, maendeleo sio madaraja, maendeleo ni watu wanakula, wamevaa, wanapakulala. Hayo ndio maendeleo. Mimi kwa sababu mpendwa, mimi najua sio lazima niende Dar es Salaam, sio lazima nipande ndege, sio lazima niende China, sio lazima niende, ila ni lazima mimi kula. Sio tu muhimu, ni lazima mimi kula, sio muhimu. Barabara kuwa nayo ni muhimu, lakini kula ni lazima. Mimi kuvaa ni lazima, sio tu muhimu, ni lazima. Lakini kwenda China ni option, sio lazima. Pendwa, kuwa na mahali pazuri pa kulala, hiyo ni lazima, sio option. Mimi sio lazima nisafiri kwenda mahali. Sio lazima mimi nimiliki gari, sio lazima sijui nimiliki sijui nini. Lakini kula, kuvaa, hivi vitu vya lazima. Wewe angalia mabati bei yake. Tunakimbizana, tunakimbizana vifaa vya ujenzi, tunakimbizana, tunakimbizana. Haki huinua taifa. Hapa anaendelea kusema hivi. Anasema ole wao wawekao amri zisizo za haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu ili kumpotosha mhitaji asipate haki yake na kumnyang'anya maskini na watu wangu haki yao. Yaani ni kupotosha tu ili mhitaji asipate anachokihitaji. Mjipatie tu nyie peke yenu. Mpendwa, hebu kuweni na moyo wa huruma. Mungu awaingie nyie. Mungu, yani mlichopotea ni kuacha kumtaja Mungu. Ndio ushetani umewaingia na umewakaa ndani.
Mwe basuma efyo mwampela takuli
Haki huinua taifa. Haki huinua taifa. Hebu turudi kwenye haki. Tukitaka maendeleo tutende haki.
mpelapo, Shikulu,
Tutende haki. Mimi naamini kila jambo litakuwa sawa kama tukiishi maisha ya haki.
mwasungapo.
Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi. Amen.